Lakini sasa tuko na kitu kama Vietnam pia imekuwa included. You remember this girl mwenye amekuwa na mambo ya dawa za kulevya, alikuwa anyongwe kule nini Vietnam. So we want to create that relationship.
Fresh kama madawa, this is RoundTheTableShow, show yako nambari moja East Africa, Nairobi, Kenya. Na leo nimeweza kumpata Chief Sangwenya. Mambo vipi?
Poa sana kabisa.
Umepotea mwanangu.
Nipo.
Najua nimekutafuta uniwekee mambo wazi, kwa sababu mambo inachemka sana huku Nairobi, Kenya. Nimesikia kwamba kuna embassy zimefunguliwa, kuna Denmark, kuna Vatican na Vietnam. Mbona Kenya ikafungua embassy huku?
Unajua Kenya na marafiki wengi duniani na through the administration of Mheshimiwa William Samoei Ruto and our able cabinet secretary Musalia Mudavadi, kuna networking. Unajua kwa mambo yote lazima kuwe na networking. If you don't have that networking, you will just remain there. You will not expand your ideologies na hakuna kitu ambayo kitaongezeka kwako. Kwa hivyo lazima ufanye networking.
So hiyo ndo the main agenda na main reason wao kuweka embassy huko.
You see, recently we have Denmark NGOs here in Kenya. We have so many assistance from Denmark like Danida ambayo inashughulika na maswala ya mambo ya ukulima, mambo ya afya, mambo ya vijana hapa Kenya and Denmark have been supportive for a while. So lazima to strengthen relationship. That's why the president ameamua kwamba lazima tuweke embassy kule Denmark. Yes.
So talking about other embassy, ni part gani in the world ambayo Kenya haina embassy yao?
It is quite a number, ni mingi sana. Lakini sasa tuko na kitu kama Vietnam pia imekuwa included. You remember this girl mwenye amekuwa na mambo ya dawa za kulevya, alikuwa anyongwe kule nini Vietnam. So we want to create that relationship. Ndio Kenya kitambo kitu yote Mkenya yote akipatikana kule na shida, there is that good tie. Hiyo ndio kitu yenye president anajaribu kufanya nini, kujua ndio mtu akitoa hapa na vituko zake aende huko, labda hizo kama hiyo story ya dawa za kulevya ingekuwa imeshajulikana kabla afike pale pa kuhukumiwa.